Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linaitwa misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Hilo ndo andiko letu la kukumbuka. Lakini leo tunakwenda Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Tuombe. Baba, ulibariki neno lako, tupe mkate leo, tule tunywe, kwa sababu upo katikati yetu kutusaidia. Najiweka mikononi mwako ninapokwenda kufundisha. Nifundishe Bwana wanaofundishika, nieleze wana wanaoelezeka kwa sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu watu wote tuseme amina. Kwa habari ya kanisa la Smirna, kanisa hili kwa muhtasari ni miongoni mwa makanisa 7 yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Lakini kanisa hili la Smirna linawakilisha kipindi cha mateso ya kanisa. Lilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313 BK. Hili ni kanisa ambalo linawakilisha kipindi cha unabii cha miaka 213 ya mateso ya kanisa. Mateso ya kanisa haya yaliasisiwa na Kaisari anaitwa Nero. Kaisari Nero alimuua Mtume Petro. Kaisari Nero alimuua Mtume Paulo. Baada ya hapo ikaja dhiki ya siku 10. Dhiki ya siku 10 inawakilisha miaka 213 ya dhiki.
Kipindi ambacho Wakristo wale wa kanisa la kwanza waliteswa, waliuawa, walitwezwa, walizalilishwa. Maelezo zaidi utayapata kwenye kitabu chetu kinachoitwa Historia ya Kanisa na Ukengeufu. Tumechambua makaisari mmoja mmoja baada ya mwingine, lakini leo ninaongelea kidogo. Ukienda katika nchi ya Uturuki ambako makanisa haya saba yapo, kuna eneo moja la mji wa Efeso. Pale unaweza ukakutana na hekalu moja ambalo lilijengwa na kaisari mmoja anaitwa Domitiani. Yeye alikuwepo mwaka 86 mpaka mwaka 96 BK.
Huyu kwa kiburi cha fedha alijenga hekalu. Mungu wa umu alikuwa ni Domitian mwenyewe.
Yes,
Kwamba mniabudu mimi, mnitukuze mimi kwa sababu ni tajiri na uwezo, lakini mambo yote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo. Domitian hayupo, lakini Mungu wetu aliye hai ni wa milele na milele. Amen.
Amen.
Huyu kaisari alikuwa ni kaisari mwovu, ndiye aliyemtupa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo ili afie huko, lakini Bwana alimlinda Yohana akufa, bali akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kaisari Domitiani, yeye ndiye kaisari pekee kati ya makaisari 10 wa Roma aliyejenga hekalu na kujitangaza kuwa yeye ni Mungu, na akaamuru watu wote wamwabudu, watu wote wamwabudu akiwa hai, na waliokataa walisulubiwa kwenye mlima Ararati ambao pia upo kwenye nchi ya Uturuki. Kwa wale ambao mnafahamu habari ya Nuhu na ile safina ya Nuhu pale ilipotua kwenye mlima Ararati, huo mlima upo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Mungu akubariki kwa kuisikia historia hiyo. Bwana analiambia kanisa hili kwamba anajua umaskini wake, anajua dhiki yake. Maana yake hapa ili kanisa ni kanisa ambalo limepitia kwenye dhiki. Maana yake msingi wake umenaharibiwa. Wameingia makaisari hawa 10 kwa muda wa miaka 213, wakafanya Ukristo unuke. Kila aliyesema ni Mkristo hakuruhusiwa kwenda shule, hakuruhusiwa kujenga nyumba, hakuruhusiwa kumiliki chochote. Ukristo ukawa kama unajisi. Lakini ashukuriwe Mungu, kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Leo hii ukienda katika nchi ya Uturuki, haya makanisa yamebaki magofu kwa sababu yaliteswa sana, watu waliuawa sana. Kadri ilivyoendelea mambo mengi yalitendeka mpaka dola ya Rumi na kuja kuanguka. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vimeharibiwa. Lakini leo ninataka kufundisha nini? Andiko tulilosoma Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11. Bwana analiambia kanisa, naijua dhiki yako, najua umaskini wako, lakini wewe utajiri. Najua hapo ukaapo, nayajua matukano ya wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Lakini analitia moyo, analiambia usiogope yatakayokupata, kwa sababu mtajaribiwa. Kwa Kwa sababu mtapitia majaribu. Lakini Mungu analiambia kanisa hili, yeye atakayekuwa mwaminifu atakufa. Huyo ndiye atakayeingia kwenye uzima wa milele na milele. Amina. Kwa hiyo hapa ni lazima tuangalie mambo mawili matatu. Je, misingi ikiharibika, wenye haki wafanye nini? Maisha yako yanapopitia changamoto, yanapopitia dhiki, wewe mwenye haki ufanye nini? Maisha yako yanapojaribiwa, wewe mwenye haki ufanye nini? Maisha yako yanapopitia msukosuko, wewe mwenye haki ufanye nini? Twende kwenye kitabu chetu ukurasa ule wa pili. Nimeweka misingi 7 ya uaminifu ndani mwa imani. Nimesema maisha ya Mkristo yasipojijenga katika msingi imara, yanaweza kuingia kwenye uharibifu, yanaweza kutoweshwa, kwa sababu duniani tunakopita, Bwana anasema duniani mnamo dhiki, nanyi jipeni moyo, kama mimi nilivyoshinda nanyi mtashinda. Dunia hii tunayoishi ina changamoto mbalimbali, ina dhiki mbalimbali. We mtu wa Mungu ufanye nini unapokutana na dhiki? Unapokutana na dhiki, unapokutana na umaskini, ndani mwako Mungu anasema we ni tajiri, lakini kwa nje unadhikika, kwa nje una mateso, kwa nje una mapito yako. Unahitaji kujua hii misingi 7 ambayo itakusaidia. Msingi wa kwanza, mtu wa Mungu ambaye ni kanisa, ni lazima ujenge imani yako katika msingi wa uaminifu. Kama unapita kwenye dhiki ama unapitia mateso, Bwana anasema dhiki yetu ni ya kitambo tu. Waraka wa Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitike mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi anasimama mbele ya milango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana anataka tuwe waaminifu. Kisoma Biblia utamwona mtu wa Mungu Ayubu. Ile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mpaka sura ya 42. Huyu mtu Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu, mtu aliyejiepusha na uovu, yeye na nyumba yake. Hapa tunayaona maisha ya Ayubu. Ingawa alipitia magonjwa, ingawa alipitia dhiki, ingawa alipitia taabu, ingawa alipitia misukosuko, Biblia inasema yeye alibaki kuwa mwaminifu. Tunaona Ayubu alikuwa na mali, mali zikaondoka. Tunaona Ayubu akashikwa na magonjwa. Tunaona Ayubu watoto wake wakafa. Lakini mwisho wa yote, Ayubu 19 anasema waziwazi, ule mstari wa 27, wa 26 na 27, anasema mimi najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi, hata pasipo ngozi hii mimi nitamuona Bwana. Kwa mtu wa Mungu huyu alivumilia katika hali ya mwili, aliumwa.
Katika hali ya mwili alifiwa, katika hali ya mwili alipoteza mali, lakini hatumuoni Ayubu anaikana imani kwa sababu ndani mwake kulikuwemo utajiri. Uvumilivu na uaminifu umpeleka mtu wa Mungu kwenye maisha bora yaliyojaa utajiri. Nenda Ayubu 42, soma mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Biblia inasema baada ya hayo, maana yake baada ya kuvumilia, maana yake baada ya mapito, maana yake baada ya taabu, maana yake baada ya dhiki, Bwana akageuza uteka wa Ayubu, akambariki mwisho wake wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Na Bwana akubariki mwisho wako kuliko mwanzo wako. Bwana akukumbuke uliyepitia dhiki. Bwana akukumbuke uliyepitia taabu. Wewe uliyevumilia ukuiacha imani, Mungu anakwenda ukuinua tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Unapokuwa mwaminifu ukavumilia, Bwana hatakuacha. Ndani mwa uaminifu ndimo ilimo baraka, ndani mwa uaminifu ndimo ilimo kukumbukwa. Lakini watu wengi wanapoteza imani pale wanapojaribiwa, pale wanapopitia misukasuko. Wengi huacha uaminifu wao na kuishikamanisha kwenye mambo mengine. Bwana analiambia kanisa, uwe mwaminifu atakufa. Maana yake usilegeze msimamo wa imani. Amos 9:11. Bwana anasema nitakuinua tena. We baba, we mama ambaye umepitia dhiki, ambaye umepitia misukasuko, jioni ya leo Bwana akuinue tena, wewe na uzao wako, wewe na familia yako, wewe na maisha yako, upokee kuinuliwa tena. Bwana anaahidi kuwainua wale watu waaminifu. Yeye ndiye alienda kwa Ayubu akamuinua kwa sababu Ayubu alivumilia. Kanuni ya pili ama msingi wa pili, lazima kumtii Mungu na kumpinga shetani kwa njia ya kumkaribia Mungu na kujitoa kwake kikamilifu. Waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuze kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Hapa tunaona kama maisha yako yanapitia misukasuko, yanapitia misukasuko, yanapitia hali ya dhiki, mipango yako, maono yako yameharibika. Ulikuwa unawaza hivi, lakini hali halisi si ndivyo ilivyo. Hapa Biblia inatufundisha kumtii Mungu. Nasema kumtii Mungu, kumtii Mungu. Tunajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukisoma Biblia inaeleza wazi wazi Yusufu wa Biblia. Tasoma Mwanzo 36, nenda mpaka Mwanzo 42, utamuona mtu wa Mungu anaitwa Yusufu, mtu aliyemtii Mungu. Bwana alipompa maono, ndugu zake walikataa. Anawaambia, ndugu zangu, nimeota ndoto. Inawezekana hata wewe una ndoto zako, hata wewe una maono yako, lakini ukienda kwenye mazingira ya uhalisia, hayo maono yako, ndoto zako, mipango yako inakutana na upinzani mkali. Ulikuwa na maono ya kufanya biashara ukapingwa. Ulikuwa na maono ya kusoma umekwamishwa. Ulikuwa na mipango kadha wa kadha kwenye maisha yako, misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Amtii Mungu kwanza. Haleluya. Hapa tunamuona Yusuf hakupoteza mwelekeo, hakupoteza imani, Hakupoteza kile Mungu alichokiweka ndani mwake. Ndio maana hapa Bwana analiambia kanisa la Smirna kwamba najua dhiki yako, umaskini wako, lakini utajiri. Maana yake utajiri wa mtu, mafanikio ya mtu, huduma ya mtu imo ndani mwake. Wao ndugu zake Yusufu wakamwambia bwana mdogo, haiwezekani. Wakasema wewe huwezi kututawala sisi, wewe huwezi kutuongoza sisi. Biblia inasema wakamuona kwa mbali Yusufu anakuja, wakasema tumuue, tuone ndoto zake, tuone maono yake yatakuwaje. Bwana sifiwe. Inawezekana kuna watu wamepanga mipango ya kuua, kuyaua maono yako, kuua mipango yako, kuua biashara yako, kuua ndoa yako. Nataka nikutie moyo, Mungu aliyeshinda kifo na mauti yuko pamoja na wewe, hautauawa. Kwa hapa ndugu zake Yusuf wakamkamata, wanayaua yale maono, wanaua ile mipango, lakini Yusufu ndani mwake anamwazimisha Bwana. Bwana nisaidie, Bwana nitetee, Bwana ulisema hutaniacha, hutanipungukia. Wewe ndiye mchungaji wangu, wewe ndiye Bwana wangu, nisaidie Mungu katika mapito haya. Hawa ndugu wakafanya yale waliyoweza kuyafanya, utayasoma. Mwisho wakamuuza Yusuf kwenda Misri. Bwana akawa na Yusuf. Kisoma Mwanzo 39, Bwana akawa na Yusuf nyumbani kwa Potifa. Bwana akawa na Yusufu ingawa anafanya kazi ya utumwa, lakini ndani mwake anasikia sauti inamwambia wewe utajiri. Inawezekana umeajiriwa, inawezekana unafanya kazi huko na kule, lakini ndani mwako kuna sauti inayosema wewe ni mbarikiwa. Jione Mungu anavyokuona, jitazame Mungu anavyokutazama, usije ukapoteza thawabu yako. Kuna watu wengine baada ya mapito haya na haya, wengi wamepoteza hata hii sauti ambayo Mungu analiambia kanisa, wewe utajiri. Mwambie jirani yako, wewe utajiri. Unajua hivyo? Bwana anasema anaijua dhiki yako. Bwana anasema anajua mapito yako. Bwana anasema anajua hali yako ulionayo, lakini Mungu mwisho wake anasema wewe utajiri. Yusuf akafika nyumbani kwa Potifa. Mule ndani Mungu alikuwa naye, lakini majaribu yakatokea. Yule mama mke wa Potifa akamwambia Yusufu, lala nami. Akamwambia Yusufu, lala nami. Yusufu akamwambia yule mwanamke, siwezi kulala na wewe nikamkosa Mungu. Siwezi kulala na wewe nikamkosa Mungu. Mungu ndiye ana baraka yako. Mungu ndiye ana baraka yako. Mama, baba, usimkose Mungu kwenye maisha yako. Kosa vyote lakini usimkose Mungu. Usimpe shetani nafasi, bali mtii Mungu. Yusufu akamkemea yule mama. Yule mama akaona kwa sababu mpango wake umeshindwa, akaamua kumsingizia kwamba kijana huyu ametaka kunibaka. Mwisho wa yote Yusufu akapelekwa gerezani. Miaka miwili Yusufu ni mfungwa. Mwanzo 41. Yusufu anakaa ndani ya gereza, lakini ndani anaisikia sauti inamwambia, Yusufu mwanangu, naijua dhiki yako, najua mapito yako, najua maskini yako, wewe utajiri. Ni lini atakuwa tajiri? Mungu anajua. Yeye ni kumtii Mungu. Bwana akawa na Yusufu ndani ya gereza. Inawezekana mama, baba unayenisikiliza, upo kwenye mapito, yale uliyoyapanga yanakwenda si ndivyo yanavyokwenda, lakini Bwana anaujua mwanzo wako na Mungu anaujua mwisho wako. Mtii Mungu atakuacha.
Hali hapa tunamuona mtu wa Mungu huyu kadiri alivyokaa ndani ya gereza, mwisho wa miaka miwili ikatimia. Yeye anaendelea kujiona kama Mungu anavyomuona. Tunaona mahali hapa mtu wa Mungu huyu Farao kule ikulu akaota ndoto. Nani amfasirie? Akaita wachawi ikagoma, akaita waganga ikagoma, akaita wapiga ramli ikagoma, akaita wabashiri ikagoma, akaita wasoma nyota ikagoma. Mwisho akaambia, nyinyi wachawi na waganga mmepatana kuniambia uongo, nitawaua. Bwana asifiwe sana. Ndipo mtu mmoja alikuwa amemsahau Yusufu kule gerezani, akaenda kwa Farao akamwambia, nimekumbuka. Sema nimekumbuka. Sema nimekumbuka. Na jioni ya leo Mungu akukumbuke. Nasema jioni ya leo Mungu akukumbuke. Mungu anakwenda kutengenezea daraja la kifalme. Daraja la kifalme, kwa sababu ndani mwako umembeba mfalme. Utaongea na wafalme. Oh, nasema utaongea na wafalme. Utaongea na wafalme. Utaongea na wafalme wa dunia hii. Wewe sema mimi nitaongea na wafalme, kwa sababu niliye naye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Na kila goti lazima lipigwe mbele ya mfalme wa wafalme aitwaye Yesu Kristo. Si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Lisilowezekana lazima liwezekane. Impossible is possible. Makofi. Ukigundua ulichokibeba ni kitu gani, utapata tabu. Wakati watu wanahangaika kumaliza, wewe unasema walinisukuma sana ili nianguke, Mungu ananidaka. Na jioni ya leo Bwana akudake. Huyo aliyembeba hajawahi kushindwa. Yusufu anasimama mbele ya Farao. Potifa anaangalia kwa macho ya mashaka. Yule yule aliyemfunga anamuona yuko mbele. Ni akida mkuu, ndiye mkuu wa majeshi. Ajui kinachokwenda kutendeka. Bwana anasema naijua dhiki yako, naijua dhiki yako, najua maskini wako, lakini utajiri. Mwisho wa maelezo yale, mtu wa Mungu Yusufu akamweleza Farao yote. Farao anakonkurudi anasema, tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani kama Yusufu? Kibali kinachotokana na kumtii Mungu kitakufanya wewe uwe tofauti mbele ya watu wote. Hata kama mmezaliwa tumbo moja, hamtafanana. Wewe utakuwa wa tofauti kwa sababu una kitu cha tofauti. Kuanzia siku ile Yusufu mcha Mungu akainuliwa, akapandishwa daraja la kuwa waziri mkuu, mtu wa pili. Mtu wa kwanza kupiga saruti alikuwa ni Potifa. Na jioni ya leo waliokushusha watakupigia saruti. Jioni ya leo waliokudharau watakupigia saruti. Mwezi wa tano ni mwezi wa kupigiwa saruti. Ambao walikuona wewe ni jalala watakuona wewe ni dhahabu. Walikuona ufai, sasa unakwenda kufaa. Neema ya Mungu iwe juu yako na ufae mara saba kuliko wachawi na waganga wa kienyeji. Makofi ya shangwe. Msingi wa tatu, misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Mwenye haki lazima ili aweze kutoka kwenye dhiki na mateso, kubali kuwa na maisha matakatifu, maana ndani mwake ndimo limo utimilifu na neema. Haleluya. Kitabu cha waraka wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 13 Hadi wa 16. Anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vyenu, vifungeni viuno vya nia zenu, na kwa kuwa na kiasi, mkimtumainia kwa utimilifu, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msifananishwe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Baba, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mahali hapa, ili uweze kutoka kwenye dhiki, ili uweze kutoka kwenye hali ya umaskini, hali ya uharibifu, hali ya shida, misingi imeharibika, ufanye nini? Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Mahali hapa tunawaona vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, watu ambao walipitia katika dhiki. Nebukadneza mfalme anatengeneza sanamu kubwa, anawaambia wana wa Mungu hawa waiabudu. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa, wakamwambia mfalme, sisi tunaye Mungu aliye hai, hatuwezi kuiabudu miungu yako wala kuiabudu sanamu yako. Baba, mama, unapopitia katika dhiki, huna fedha, huna mali, huna hiki na kile, je, utaiabudu sanamu ya Nebukadneza? Nebukadneza hapa anawakilisha mamlaka. Nebukadneza hapa anawakilisha utajiri. Nebukadneza ni mfalme wa nchi, yeye ana kila kitu. Kama unataka gari, Nebukadneza atakupa. Kama unataka nyumba, Nebukadneza ana uwezo wa kukupa nyumba. Kama unataka cheo, Nebukadneza anaweza akakupa cheo. Maana yake ni nini? Tunapojaribiwa, tunajaribiwa na akina Nebukadneza, mpaka leo wapo. Unaweza ukataka upande cheo, unaenda kwenye shirika fulani, mkurugenzi anakuambia lala na mimi. Uko chuo kikuu unasoma mitihani, unafanya mitihani yako, mwalimu mtunga mitihani hataki akusahihishe kwa haraka, anakuambia kwanza ukitaka kufaulu lazima ulale na mimi. Je, utalala naye? Maana yake kuna masharti ambayo ni ya kishenzi na kishetani, ni lazima tuyakatae. Wana wa Mungu hawa walikataa kumwabudu Kaisari aitwaye Domitian, aliyesema mimi ni Kaisari, mimi ni mfalme, mimi na uwezo, muniabudu kama Mungu. Walikataa, wakauawa watu wengi. Leo wewe unataka uende mbinguni kiurahisi rahisi. Watu watakwambia ufanye hivi ili tukusaidie, toa rushwa. Huyo ni Nebukadneza, hiyo ni sanamu. Unataka mambo yako yaende kwa haraka, lakini unakutana na mfumo kinzani, upepo wa mbisho. Unafanya biashara, mazingira unayopitia yanataka rushwa tu. Je, utatoa rushwa? Nebukadneza akawaambia lazima mniabudu. Naomba uende vizuri kwenye Biblia uielewe hiyo.
Ukaishia wakina Danieli walikataa, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuabudu sanamu, nami nakataa kuabudu sanamu. Sanamu inawakilisha vitu nyuma yake. Nebukadneza alitengeneza sanamu ya heshima, sanamu ya dhahabu. Wewe unayetaka dhahabu, uko tayari kumpigia magoti Nebukadneza? Wewe unayetaka ndoa, uko tayari kumpigia magoti Nebukadneza? Bwana anaijua dhiki yako. Bwana anajua mapito yako. Bwana anajua shida yako, lakini anasema mwanangu, ukiendelea kuwa mtakatifu, ndani mwako kuna utajiri usiopimika. Vijana hawa kumbuka, walikuwa ni wakuu wa wilaya. Maana yake wako tayari kupoteza nafasi zao za ukuu wa wilaya. Aliyewateua anasema mniabudu. Unaweza ukasoma kama hadithi, lakini piga picha maisha yale yangekuwa wewe ni mkuu wa wilaya, mkuu wa nchi yako anakuambia uniabudu. Misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Lazima Mungu abaki kuwa Mungu. Nasema lazima Mungu abaki kuwa Mungu. Mungu abaki kuwa Mungu. Ukijua Mungu wako ni Mungu wako, huhitaji mtu mwingine hakupeti peti ili uendelee kumshika Mungu, bali utamshika kwa uaminifu wako. Shadraka, Meshaki na Abednego akamwambia mfalme, usijisumbue kwa neno lolote, sisi hatuko tayari. Mfalme akaghadhibika, akawakamata kina Shadraka, Meshaki na Abednego, akaamuru askari wenye nguvu, kamata, tupa ndani. Naijua dhiki yako, naijua dhiki yako. Kuna watu watakutupa ndani, kuna watu watakupandisha cheo, kuna watu hawatakupa haki, kuna watu watakucheka, kuna watu watakwambia unachelewa wewe. Akasema watupe, wakawakamata wakawatupa. Lakini Mungu ni mwema. Wakati wanawatupa kwenye tanuru ya moto, kumbuka Mungu wetu anaitwa moto ulao. Mungu akatangulia ndani ya moto. Zile kamba zilizokuwa zimewafunga, Biblia inasema zikaungua. Wale waliokuwa wamewabeba, moto ulikuwa ni mkali, ile miali ya moto ikawaua. Na jioni ya leo wanaokusukumia mbali, Mungu anakwenda kuwaua. Wako wachawi wanaofunga watu mikono. Mika 5:12, Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kama mikono inaweza kufungwa, maana yake na miguu inaweza kufungwa. Na jioni ya leo mikono yako ifunguliwe, mikono yako ifunguliwe. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego, watu hawa ambao kwa hali ya kawaida misingi yao ya utumishi, misingi yao ya kazi imeharibika, walimchagua Mungu, wakaishi na Mungu, wakamcha Mungu, na Mungu akawasimamia. Biblia inanieleza ghafla yule Nebukadneza wakati anatarajia kuona wale akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanakuwa mishkaki, Biblia inasema ghafla. Sema ghafla. Kuna baraka za ghafla, kuna neema ya ghafla, kuna heshima ya ghafla, kuna cheo cha ghafla kitakwenda kuja kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ghafla. Wakati tarajio ya Nebukadneza ni kuona wale akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanakufa, lakini Mungu wetu hajawahi kutuacha na hatatuacha. Nikutie moyo jioni ya leo, baba, mama, hata kama unapitia magumu ya namna gani, Mungu hatakuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, rafiki anaweza kukuacha, ndugu anaweza kukuacha, Mungu hatakuacha. Sema amina. Sema amina. Shadrach, Meshach na Abednego wakabadilisha sasa maombi wakiwa ndani ya moto. Hawaombi Mungu hatutakufa, kwa sababu kifo kimekamatwa. Wakaanza kuimba na kumwambia Bwana, tumekuona Bwana ndani ya mapito yetu, tumekuona Bwana ndani ya shida zetu, tumekuona Bwana ndani ya tabu zetu. Unaweza, unaweza, unaweza. Bwana anakwenda kuweka wimbo kinywani mwako. Hautajiimbisha, bali unakwenda kuimba kwa sababu Bwana anakwenda kutenda maajabu kwako. Ulikata rufaa imeshindikana, umetibiwa hospitali zote imeshindikana, umekula dawa zote imeshindikana. Leo nataka nikutie moyo, uko wimbo wa uzima, uko wimbo wa furaha, uko wimbo wa kicheko, uko wimbo toka kwa Bwana. Bwana ataachilia wimbo kwenye kinywa chako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna wimbo. Wale walioingia wanalia hawakuendelea kulia. Ulikuja kwenye ibada hii unalia, unaondoka na kicheko leo. Pokea muujiza wako, pokea baraka yako, pokea heshima yako. Kilio chako kimefika mwisho. Waliingia wakiwa wamehuzunika. Kwa nini Mungu umeyaruhusu haya? Kumbe Mungu anaonekana mwisho kabla ya mwanzo. Vumilia, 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 vumilia. Nasema vumilia, nasema vumilia, nasema vumilia. Mwisho wako ni mzuri, mwisho wako ni mwema, mwisho wako ni baraka, mwisho wako ni ushindi. Biblia inasema wakaanza kumsifu Mungu. Kamba zimekatika, na jioni ya leo kamba zikatike. Kamba zimekatika. Biblia inasema Nebukadneza wakati anaangalia akaona vijana wale wanatembea huko na huko kwenye moto, wanatembea. Na wewe mwezi wa 5 utatembea. Utatembea kwenye biashara, utatembea kwenye elimu, utatembea kwenye ndoa, utatembea kwenye kazi yako, utatembea kwenye huduma yako. Wale walioweka vikwazo wataona unatembea. Mama tembea, dada tembea, tembea, tembea na Yesu, tembea na baraka, tembea na ushindi, tembea na heshima. Walisema huyo amefika mwisho, wataona unatembea huko na huko. Punga mkono wako, sijakusoma vizuri. Nasema vigeregere sijavisikia vizuri. Biblia inasema Nebukadneza akaangalia ile tanuru, akaona vijana watatu, kaongezeka wanne. Sema kaongezeka wanne. Mtu wanne ameongezeka. Wanatembea ndani ya ile tanuru. Yule mtu wanne yuko mbele yao. Akienda hivi wanaenda naye, akienda hivi wanaenda naye. Jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa, ndiye mtu wa nne. Atakapokwenda nao utakwenda. Kwenye biashara yako utakwenda, kwenye ndoa yako utakwenda, kwenye kazi yako utakwenda. Hapana madhara yatakayokupata, hapana magonjwa yatakayokupata, hapana mabaya yatakayokupata. Yesu yupo katikati yetu kanisa, Yesu yupo katikati ya taifa, Yesu yupo katikati yetu mama, Yesu yupo katikati yetu dada, Yesu yupo mbele yako. Usiogope chochote. Walikutangulia wachawi, sasa Bwana ameshika usukani. Walikutangulia mabaya, Yesu ameshika usukani. Walikutangulia madeni, utayaona tena. Hao unaowaona utawaona tena. Hao waliokutesa utawaona tena. Hao waliokuonea utawaona tena. Hao waliokuzika utawaona Tena hao utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Wachawi utawaona, waganga utawaona, wafuga majini utawaona. Yesu yuko mbele yako, Yesu yuko mbele yako. Nasema Yesu yuko mbele yako, Yesu yuko mbele yako, Yesu yuko mbele yako. Namuona Yesu yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako, yuko mbele yako mama. Nasema yuko mbele yako, nasema yuko mbele yako. Huu ni wakati wako wa kuinuka sasa. Watesi wako wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Walioshika watoto, walioshika ndoa yako, walioshika afya yako, wanaanguka. Omba kwa imani, wanaanguka. Yakatakasa indarabaraba, indarabaraba, okarabariandaraba. Mwinulie Bwana mikono ikasaka. Leo ni siku yako. Wimbo utaimbwa, wimbo utaimbwa, wimbo utaimbwa, wimbo utaimbwa, wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi. Leo utaimbwa, leo utaimba. Bali kutupia majini, majini ondoka, majini ondoka, uchawi ondoka. Napiga majini yanaondoka, yanaondoka. Napiga pepo zinaondoka, napiga uchawi unaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo tanuru, hilo tanuru, hilo tanuru, tanuru rao, tanuru rao, tanuru rao linaondoka. Hilo tanuru, hilo tanuru, tanuru la mateso linaondoka. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Kataa maisha duni, kataa maisha duni, kataa maisha duni, kataa maisha duni. Walikutupa, walikutupwa, unatoka, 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 unatoka. Ulikotupwa, unatoka, ulikotupwa. Omba, ulitupwa, ulitupwa, ulitupiwa mizimu. Kataa, kataa. Watesi wako, watesi wako, watesi wako, watesi wako, watesi wako wanadondoka, wanadondoka. Inua mikono kanisa, nataka uombe. Kama hujawahi kuomba, piga kelele, ita Yesu. Yesu yupo, yuko Yesu. Mwite leo, mwite leo kwa ajili yako, kwa ajili yako, yuko mbele yako. Yakasaka, yakasaka. Yeye ndiye mtetezi, yeye ndiye mtetezi. Ninawatoa sasa wale waliozikwa, walizika mikono yako, walizika miguu yako. Inua mikono yako, iliyozikwa inatoka, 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 inatoka. Huyo Nebukadneza anapigwa, anapigwa. Yule pepo, yule jini, yule makata, chuma ulete, Ansura, Jabari, Kibwengo, Kinyamkera, wanapigwa. Piga sasa, piga kamba zao. Yakasaira, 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 yakasaira. Naona watu wanainuka, naona watu wanainuka, naona watu wanainuka, naona biashara inainuka, naona ndoa inainuka, naiona kesho yako, naiona kesho yako, naiona baraka yako, naona nguvu za Mungu zinatembea, zinatembea, zinatembea. Shoto kulia kwa moto. Omba kanisa. Yakamaira more, yakamaira more, yakamaira more. Elimu iliyorara inainuka leo, inainuka leo. Uzazi uliorara unainuka leo. Mwamini Yesu, uweza wako, uweza wako Yesu, ushuke, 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 ushuke. Omba kanisa, omba baba, omba mama, omba, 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 niite leo, niite leo, niite Bwana, niite Yesu, ita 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 Yesu. Anaitika, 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 anaitika. Omba, itika, anaitika. Mateso yako yanaondoka, yanaondoka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono yako, omba kwa imani. Toka mateso, toka vifungo, huko ulikotupwa hautakaa kwenye hilo shimo, shimo lao. Toka uchawi, toka uganga. Inua mikono, weza wake unatembea, anatembea, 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 anatembea. Walifuta jina lako na aliandika, na aliandika, na aliandika. Hilo jina lako linaandikwa, hilo jina lako waliandikwa. Aliyeshushwa, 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 anainuliwa, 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 unainuliwa, unainuliwa, unainuliwa. Kihuduma, kihuduma, huduma yako, karama yako. Naona karama, naona karama iliyoibiwa, naona karama iliyosikwa. Naita karama, naita kipawa chako, kipawa, kipawa chako, kipawa chako walikitupa, walikitupa, kiinue tena, inua, inua mikono, inua mikono. Namuona aliye na mateso kwenye ndoa, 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 ndoa ya mateso. Walisema ataolewa lakini atateseka. Umeweka machungu ndani ya maisha ya ndoa yako. Toka roho ya uchungu, piga kelele na kuapisha kwa moto. Bwana naijua dhiki yako. Inua mikono kanisa. Umeishi maisha ya mateso, maisha ya vilio. Una uchungu ndani ya moyo wako, uchungu. Toka roho ya uchungu naiondoa kwako. Inua mikono. Kuna mtu ana roho ya uchungu, unatamani ufe. Toka, piga kelele. Roho ya uchungu naiita, roho ya uchungu ninaita. Ramba sakarama. Kanisa, inua mikono. Kuna mtu ulikuwa na kazi imepokonywa. Kuna watu walikuwa na kazi, kazi yako umenyang'anywa. Watu wa mabaya, watu wabaya wamekutenda mabaya, wamekuendea kwa mganga, wamekuondoa kwenye kiti. Toka, achilia, umeondolewa kwenye kiti. Inua mikono, wako watu watano. Operation, inua mikono. Inua mikono ya kanisa, kiti chako. Anakaa mtu mwingine. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa.
Lazima atoke. Kwa nini awe yeye tu?
Kuna watu walitaka nafasi.
Tumesema tutamtoa.
Inua mikono. Kuna watu, wasichana wawili, umeondolewa kwenye position yako ya kuolewa, ameichukua mtoto mwingine, na aliyefanya hayo ni mtu wa nyumbani kwenu mwenyewe. Wewe uliyenyang'anywa position yako, inua mikono. Kuna watu wawili, nyinyi mlichezewa kwenye vitovu vyenu. Napiga sasa, itika. Tembea, beba yule mtu pale. Napiga sasa, itika. Napiga sasa, itika. Ndoa zenu zinachukuliwa. Ora uko walikunyang'anya kila kitu. Inua mikono yako. Huu ni wakati wako. Nuru ya mateso inaondoka kwako. Kila ulikotupwa leo inaondoka. Waliazika. Piga kelele, piga kelele. Unatoka sasa, unatoka sasa. Mateso kwisha, mateso kwisha, mateso kwisha, mateso kwisha, mateso kwisha, mateso kwisha. Ulinyang'anywa nafasi, nafasi yako inarejea, inarejea, inarejea. Fedha yako inarejea, cheo chako kinarejea, kazi yako inarejea, ofisi yako inarejea.
Rudia maneno haya tunapomaliza, sema: Ee Yesu, kila msingi wangu uliokuwa umebomolewa leo, leo, leo nainua mikono yangu juu, mikono yangu juu, mikono yangu juu. Kila msingi uliokuwa umebomolewa leo ninauinua. Ni wewe Mungu uliyemuinua Shadraka, Meshaki na Abednego, ukawakuza, ukawatukuza mbele ya mataifa. Nami Mungu uniinue, uniinue, niinue, niinue, niwe tajiri wala sio maskini, niwe na afya wala sio mgonjwa, niwe na cheo wala sio mtumwa. Kuanzia leo malango yangu waliokuwa wameyafunga Bwana nayafungua kwa jina lako Yesu, amen. Makofi, makofi.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.